Kuelekea mchezo wa Young Africans dhidi ya Azam FC, mchezo ambao utachezwa katika viwanja vya Azam Complex Chamazi. Inataarifiwa kwamba huenda klabu ya Young Africans ikawakosa walinzi wake wa kushoto wawili ambapo ni Nickson Kibabage pamoja na mlinzi mwingine huyu Chadrack Boka ambao wote walipata majeraha katika mchezo uliopita kati ya Young Africans dhidi ya Singida, mchezo uliopigwa katika visiwa vya Zanzibar pale. Wote tunakumbuka Chadrack Boka alipata majeraha dakika za mwanzoni kabisa, akaingia Nickson Kibabage ambaye pia dakika za 80 huko alipata majeraha ambayo yalimfanya akaweza kutoka nje ya uwanja na mlinzi Ibrahim Abdullah Bacca kuweza kuchukua nafasi yake. Kuelekea katika mchezo huu mkubwa wa Dar es Salaam Derby kati ya Young Africans dhidi ya Azam FC, inataarifiwa kwamba wachezaji hao bado na majeruhi ambayo huenda yakawafanya wakawa nje ya mchezo ambao utapigwa kesho katika uwanja wa Azam Complex. Mpaka hivi sasa ripoti ya daktari bado haijaweza kutoka, lakini taarifa za chini ya chini au za ndani kabisa kutoka katika uongozi wa Young Africans zinasema walinzi hao huenda wakakosa mchezo huo. Wachezaji wengine ambao watakosa mchezo huo ni pamoja na kiungo Faridi Musa Mariki ambaye bado anarecover taratibu baada ya kupata majeraha huko nyuma. Amepona lakini bado hajaanza mazoezi pamoja na wenzio, hivyo huenda naye asiwe sehemu ya kikosi cha Young Africans ambacho kitawavaa Azam FC au matajiri wa kutokea pale Chamazi. Taarifa nyingine inasema mlinda mlango Djigui Diarra yupo fit na anawataka sana Azam FC, kwani ana rekodi nao mbaya ambao waliweza kuruhusu goli katika mchezo wa FA, fainali ya FA iliyopigwa katika visiwa vya Zanzibar, mchezo ambao Young Africans waliweza kuibuka na ushindi magoli 4-1, huku Azam FC wakitoboa au wakiweza kufanikisha kumfanya golikipa Djigui Diarra kuweza kuokota mpira nyavuni au kuokota mpira kambani. Lakini pia kwa upande wa Azam FC watamkosa kiungo wao Saadun ambaye yupo katika timu ya taifa ya Taifa Stars ambayo ina mchezo tarehe 3 dhidi ya Sudan, mchezo wa kuweza kuwania tiketi ya kufuzu CHAN. Lakini pia itamkosa mshambuliaji wao Abdul Sopu ambaye bado ana majeraha anauguza taratibu taratibu. Haya na mengine mengi, endelea kutufuatilia.